Ni mchezo wa kombe la shirikisho baina ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Wananchi Super Sunday, karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao ni muhimu kweli kweli kwa wananchi kuweza kuibuka na ushindi mara baada ya klabu ya Simba jana kucheza mabao 3-0 dhidi ya Raja Athletic Casablanca kutoka nchini Morocco. Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuwa na golini kama kawaida Djigui Diarra anatarajiwa kuendelea kukaa pale ambapo Djigui Diarra katika mchezo uliopita dhidi ya US Monastir ambapo Yanga ilifungwa mabao 2-0 aliibuka kuwa kipa aliyefanya save bora katika wiki ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukiachana na hivyo, namba 2 kama kawaida Juma Shabani anatarajiwa kuanza kama beki wa kulia. Juma Shabani Sojaa Bemba, ikumbukwe anawafahamu vyema Wakongo wenzake wa TP Mazembe, hivyo anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kinachoanza katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe, huku beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala, Wakongo wenzake kama ilivyo kawaida kwa Juma Shabani, basi Joyce Lomalisa Mutambala leo hii anatarajiwa kuanza kama beki wa kushoto kwa ajili ya kumimina yale majalo. Ikumbukwe mchezo uliopita kati ya Yanga dhidi ya US Monastir nchini Tunisia, beki wa kushoto alianza Kibwana Shomari, lakini hakuwa na uwiano mzuri wa kupanda na kushuka kwa maana ya kulinda pamoja na kushambulia. Hivyo Joyce Lomalisa Mutambala leo hii anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi ambacho kinaanza. Joyce Lomalisa Mutambala alivyoingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Kibwana Shomari, kidogo Yanga ilionekana kuanza kushambulia, jambo ambalo linampa nafasi kubwa Joyce Lomalisa Mutambala kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe ya kutoka DR Congo, huku mabeki wakati kwa maana ya namba 4 na namba 5 Yannick Bangala Litombo pamoja na Dickson Job anaweza kucheza kama mabeki wakati, huku namba 4 akiwa Dickson Job ambaye anamkabia Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala Litombo na Dickson Job amekuwa na uelewano mkubwa na mzuri, licha ya watu kuzungumza kuhusiana na masuala ya kimo, lakini bado wameonyesha hali ya kupambana, jambo ambalo linawafanya waweze kupata nafasi ya kucheza. Ni nafasi ngumu sana kwa Mamadou Doumbia beki la chani kupata nafasi ya kuanza katika mchezo huu wa leo, kulingana na kile ambacho kimeonekana kwamba beki huyo bado hajamshawishi kwa kiasi kikubwa Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga, na Cedric Kaze na benchi la ufundi wote kwa ujumla kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Yanga, jambo ambalo linawafanya Yannick Bangala Litombo pamoja na Dickson Job kuanza katika mchezo wa leo, huku pia hivyo hivyo kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ameshindwa kupenya ndani ya kikosi cha Yanga kulingana na ambavyo amekuwa akicheza kwa makosa makubwa, jambo ambalo linawafanya Yannick Bangala pamoja na Dickson Job kupata nafasi ya kuanza mara kwa mara kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African. Viungo wakati Khalid Aucho Doctor anatarajiwa kuanza kama namba 6 katika kikosi cha Yanga leo hii, huku akisaidiwa kwa sambamba na namba 8 wake akiwa ni Salum Abubakari Sure Boy Salum, ambapo wachezaji hao wameonyesha kiwango kizuri ugenini, jambo ambalo linamfanya Mudathir Yahya, Zawadi Mauya kuweza kusubiri nje na nafasi zao kuweza kutumika kwa Khalid Aucho pamoja na Salum Abubakari Sure Boy. Mawinga wa kushoto na kulia leo hii tegemea mawinga wa Kikongo Jesus Duka Pelimoloko pamoja na Tuisila Roseni Kisinda kuanza kama mawinga wa kushoto na kulia wa klabu ya Yanga, kulingana na kile tu ambacho kimeonekana Wakongo wao wanawafahamu vyema Wakongo wenzao, hivyo kuna nafasi ndogo sana kwa Faridi Musa Makani pamoja na Dickson Ambundo kupata nafasi ya kuanza mbele ya Tuisila Kisinda pamoja na Jesus Duka Pelimoloko. Namba 7 winga wa kulia mara kwa mara ameonekana akicheza Jesus Duka Pelimoloko, huku winga wa kushoto akicheza Tuisila Roseni Kisinda. Ambapo hata katika mchezo dhidi ya US Monastir kocha Nasreddine Nabi alianza na mawinga hawa katika upande wa kushoto na kulia. Kwa upande wa kiungo mshambuliaji wa mwisho Stefan Aziz Ki anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga leo hii akicheza kama namba 10 wa Yanga, huku chini yao akiwa Khalid Aucho pamoja na Salum Bakari Shwaboy, huku mshambuliaji anatarajiwa kuwa mmoja ni Fiston Kalala Mayele, na mfumo ambao Yanga wanaenda kuutumia ni 4-2-3-1 ambao ni mfumo ambao amekuwa akiutumia Nasreddine Nabi mara kwa mara akiwa ugenini mara hata akiwa nyumbani. Mfumo wa 4-2-3-1 ndio hivyo hivyo. Katika wale mabeki wanne katika mfumo wa 4 ni Juma Shabani, Joyce Lomalisa Mutambala, Yannick Bangala pamoja na Dickson Job, huku katika mfumo wa 4-2-3-1 kwa watu wale wawili ni Aucho pamoja na Sure Boy. Katika 4-2-3-1 kwa wale watu watatu Ni Stefan Aziz Ki, Tuisila Kisinda pamoja na Jesus Duka Pele Morocco. Na katika mfumo wa 4-2-3-1 yule mmoja wa mwisho ni Fiston Kalala Mayele. Hivyo Mamadou Doumbia kama kawaida anatarajiwa kuanzia benchini kuja kumsaidia Fiston Mayele huko mbeleni kama Yanga itakuwa imekosa matokeo au imekosa ushindi ndani ya dakika ambazo imekuwa ni mara kwa mara Musonda kuingia kipindi cha pili, mara ambapo kocha anaona mambo yamekuwa ni mabaya, basi anamuingiza Musonda kuweza kusaidiana na Fiston Kalala Mayele. Hivyo ni kutajia kikosi moja kwa moja cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza leo katika mchezo wa leo. Namba 1 Djigui Diarra, 2 Juma Shabani, 3 Joyce Lomalisa Mutambala, 4 Dickson Job, 5 Yannick Bangala Litombo, 6 Khalid Aucho, 7 Jesus Duka Pele Morocco, 8 Salum Abubakar Sure Boy, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Stefan Aziz Ki na namba 11 Jesus Duka Pele Morocco. Kwa upande wa wachezaji wa akiba Metacha Mnata kipa wa akiba, Kibwana Shomari beki wa akiba, Bakari Mwamnyeto beki wa akiba, Mamadou Doumbia beki wa akiba, Zawadi Mauya kiungo wa akiba, Faridi Musa winga wa akiba, Clement Mzize mshambuliaji wa akiba, Mamadou Doumbia, Kennedy Musonda naye anatarajiwa kuwa mshambuliaji wa akiba. Hivyo kila laheri Yanga katika mchezo wenu wa leo wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe Kunguru wa Lubumbashi kule, ambapo wamekuja kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini Yanga mara baada ya kuona wapinzani wao Simba wamepoteza katika mchezo wa jana dhidi ya TP dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco, kikosi cha Yanga leo hii hakitaki kufanya masiara kweli kweli, kinataka kuwatoa kimasomaso wa Tanzania, kuliondoa taifa aibu ambayo imepatikana katika mechi zilizopita za kimataifa, ambapo mpaka sasa hakuna timu yoyote kutoka Tanzania ambayo imepata ushindi. Yanga ikifungwa mchezo uliopita na Simba ikifungwa katika michezo miwili mfululizo, jumla ya mabao 4 katika michezo miwili iliyopita. Hivyo kila laheri Yanga katika mchezo wenu wa leo dhidi ya TP Mazembe. Mwananchi, comment hapo chini kuonyesha kwamba unaitakia timu yako ushindi wa mabao mangapi, au tabiri mchezo wako, tabiri matokeo ya leo kupitia comment yako hapo chini, dondosha utabiri wa matokeo yako, kisha atapatikana mshindi ambaye atapata zawadi nono kutoka katika akaunti hii ya Spoga Online. Ukisha comment hapo ushindi, chini hapo unaandika na namba yako ya simu ili baadaye ukishashinda tuweze kupita na wewe na kukupatia zawadi kabambe kutoka katika akaunti hii maalumu, channel yako. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo kimataifa, kwa maana ya nje ya Tanzania, lakini pia na ndani ya Tanzania kwenye ligi yetu pendwa na ligi ya michuano ya kimataifa.